Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Leo nitaka kuongelea kuhusu habari ya ndoa na uwepo wa Mungu. Sasa kwenye masuala ya ndoa, mara nyingi kuna kitu ambacho kinafanywa tofauti ambacho watu hawajakigundua. Ukiwa mwenza wako hajaponywa damu yake ama hajaponywa na asili ya kwao, na wewe ni mtumishi wa Bwana, mara zote kitu ambacho kitatokea ni nini? Kitu ambacho kitatokea ni kwamba kila mnaposhiriki na ndoa kupitia damu yake, kama hajatakaswa, hamjaomba, atakuwa anapunguza kiwango chako cha kiroho. Ndiposa kuna watu wengi nakwambia, mimi baba, tangu jana siwezi kuomba tena, mzee kaja amelewa, nimekuwa naye siwezi kuomba tena, siwezi kuongoza maombi tena, imeshindikana. Kuna wengine anaolewa leo, baada ya kutoka kuolewa kuimba tena praise, hawezi kuimba kwa kiwango tena, kuomba haombi kwa kiwango tena, anashuka kipawa. Kwa nini? Kwa sababu mfumo ule wa damu. Kuolewa sio shida, ila kumpata mke ni kazi. Kuolewa sio shida, kuoa sio shida, kupata mke ndio kazi. Kumpata ni mpaka anapoacha asili. Sasa elewa kwamba mara nyingi ndoa ni mahali patakatifu. Ndio maana ndoa ina sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya uo nje, kuna wakati na una patakatifu pa madhabahu. Kama wewe ni moyo wako ni madhabahu na mke wako moyo wake ni madhabahu, mwili wake ni hekalu, mwili wako ni hekalu. Elewa Mathayo 5:27 ama amwangalie kwa kumtamani amezini naye moyoni. Kwa hiyo mke mshazini na wanaume kama 70 barabarani, ukija kulala naye nafsi imeziniwa, hamna ibada tena hapo, anakuharibu. Sasa ni vizuri kujifunza katika jambo kama hili ambalo wanalifundisha hapa kuhusu habari ya hii moyo na uwepo wa Mungu au ndoa na uwepo wa Mungu, kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa kifahamu katika maisha. Kuna watu ambao sasa hivi anaposhiriki na mume wake tu matendo ya ndoa, baada ya muda mfupi wanaanza kugombana, na mmoja ananiambia baba, yani baada ya kushiriki na mume wangu nimesikia kumchukia na kumkataa kabisa. Nini kinatokea? Kwa sababu kwa huyo mwanaume haruhusiwi kuoa. Kwa kuwa haruhusiwi kuoa, basi hiyo kitu inatokea inakuwa ni shida kwa upande wake. Sasa ni maana fahamu kwamba hiyo damu inadai vitu fulani, kwamba kwenye mkataba wa damu ya kwao haruhusiwi kuoa. Ndio maana kitabu cha Isaya mlango wa 28:18 anasema lile agano mliagana mauti na mapatano mliopatana kuzimu, kumaanisha kwamba baba alipoenda kiringeni, mama kwenda kiringeni, huyo kijana alikuwepo au binti alikuwepo. Ndipo nasikia kuna mtu alioa tu juzi kati hapa, mume wake amefariki, ama alioa juzi kati hapa, baadaye kafukuzwa kazi, au huyo ameolewa, biashara imekufa. Nini kinatokea? Mfumo wa damu. Mfumo wa damu unaweza kuharibu uchumi, ukaharibu na huduma ya mtu moja kwa moja. Ndio maana katika mahusiano ya ndoa tunapaswa kuishi kwa ufahamu, kwa sababu unapoenda kwa kuingia bila kutumia ufahamu, unapoteza ule uwezo wako kusikia ndani. Usimsikie mwenzako nje, msikie kwa ndani, ndipo utaelewa mahali amekamatwa, kwa sababu ufahamu utakwambia kuna tatizo limetokea. Kwa sababu tuko na watu mbalimbali ambao wanaweza kutoka nje kuongea mambo ambayo hayafai, na mwisho wa siku ukaja kwenye ndoa yako na ukaanza kuharibu, ikawa ni unajisi na ukaharibu kila kitu. Kitabu cha Mathayo 15:17 anasema kiingiacho hakimtii mtu najisi, bali kimtokacho mtu ndicho humtia mtu unajisi. Kwa hiyo unakuta ametoka kwa nje, mwenzako kashaongea mambo ambayo hayafai, kajaa unajisi, unakumbatiana naye, unashirikiana naye, anakuwa anakutia unajisi. Sasa matamshi mabaya yanaharibu moyo. Kwa cha msingi jifunze hapa kuhusu habari ya ndoa na uwepo wa Mungu. Shalom, shalom. Unapoelewa somo hili hapa, endelea kuombea utakaso wa damu na pia ombea ufahamu wako ili kwamba akitokea mabaya uweze kupangwa na kushinda na kutembea njia za Bwana zilizonyooka katika jina la Yesu. Amen.